KIONGOZI NA FAMILIA YAKE. KIONGOZI NA FAMILIA YAKE au kiongozi na familia. Nimekuwa nikizungumza sana habari ya cheo na madaraka kanisani. Kama una simu kubwa, ni kuombe tu utaingia YouTube, andika Monicah Mbaraka, subscribe pale, utakutana na mafundisho na haya ya hapa pia yakiwemo. Kwa tunakwenda kujifunza kiongozi na familia. Pengine unaweza ukawepo hapa ukajiona, mimi sina familia. Si tuna vijana hawajaoa? Hebu inueni mikono vijana ambao hamjaoa. Naomba niwaone. Inua kabisa, usiinue mkono wa kubipu. Unajua kuna watu wanainuaga mikono ya hapa. Mkono wa hapa tafasiri yake ni hii: linalokuja likiwa jema iwe rahisi kupandisha, lakini linalokuja likiwa zito kidogo iwe rahisi kushusha. Yaani mtu apotelee hapo ajue kwamba alikuwa hajainua. Kwa hiyo uinue mkono kwa ujasiri. Vijana ambao hamjaoa, wanne hao tuna mikono hiyo. Asante. Mama, hujaoa wewe? Yeah.
Na mawazo pia.
Una mawazo?
Naona nilikuwa sijasikia vizuri.
Yeah. Haya, mabinti ambao hawajaolewa, inua mkono juu. Inua kabisa kwa ujasiri. Mabinti ambao hawajaolewa. Haya. Sasa pengine tunapojifunza kiongozi na familia au familia, naomba ieleweke hivi: kila mtu kwa asili ni kiongozi. Kila mtu kwa asili ni nani? Ni kiongozi. Ukitaka kujua kwamba ni kiongozi, okay. Mtu anaamka asubuhi, anaamka, ana ratiba, ana mipangilio ya kwake moyoni mwake. Naenda kuoga, naenda kupiga mswaki, naenda kufagia. Ni nani ambaye huwa anakuongoza? Huwa kuna mtu anakuongoza, anakusimamia. Sasa hivi ni wakati wa kuoga. Sasa hivi ni wakati wa kuamka. Sasa hivi ni wakati wa kufanya jambo hili. Wakati, yani kwa asili kila mwanadamu ni kiongozi. Mungu amemega akaweka kisehemu cha uongozi ndani ya moyo wa kila mtu. Ndio maana utakuta mtu katika maisha yake anajiongoza, anakuwa na taratibu zake ambazo anazifanya. Sasa tunakwenda kuangalia familia. Hata kama leo wewe hauna familia, lakini tegemea, maana kuna wengine wanatembea na familia zao. Kama hujaoa, ina maana unatembea na familia yako mwenyewe. Unayo. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hatapata familia. Kesho na kesho kutwa utakuwa na nini? Vijana, kesho na kesho kutwa si mnategemea kuwa na familia? Hawataki kuitikia. Ndio? Hapana. Unaona? Kwa tunataka tuangalie familia. Familia katika utangulizi, mwenye plani na mwanzilishi wa familia ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye mwanzilishi na ndiye chanzo cha familia na mambo yote ya familia. Hapa tulipo hapa, kila mtu ametoka kwenye familia. Hapa tulipo hapa. Ndio maana utasikia mtu anakuambia mimi ni wa ukoo fulani, mimi ni wa familia fulani, mimi kabila langu ni kabila fulani. Unaona?
Kulingana na familia mahali alipotoka. Kwa hiyo Mungu ndiye mwenye plani, ndiye aliye plani, ndiye aliye design, ndiye aliyeweka kwamba familia ziwepo. Kwa hiyo sio jambo ambalo sisi tumeamka tukaliibua, tumezaliwa tukakuta familia zipo. Yaani kwa mfano rahisi, angalia tu, nikuruhusu angalie tu macho yako jirani yako. Ehe, unaona nini? Angalia tu hapa, angalia. Unaona nini? Au wewe uliyeko huku angalia huku hivi. Na kuruhusu tu angalia, hawataki kuangalia, wananiangalia mimi. Niangalie sana, lakini nimekuruhusu dakika moja, angalia huku hivi. Haya, wewe uliyeko huku angalia huku hivi. Ehe, unaona nini? Be? Wewe macho yako yanaishia kwenye miti na madirisha. Mwingine anaona nini? Unaona nyumba, si ndio? Zile nyumba zinalingana. Zile nyumba ni nyumba moja. Yaani ina maana kwamba sasa kwa somo hilo tu tayari tunaona nyumba ile ile ile, zile ni nini? Familia. Unanielewa eh? Zile ni familia. Ukiona nyumba ile pale ni familia ya fulani, pale familia, pale familia, huku familia, kule familia, kule familia. Sasa tunapojifunza familia, tunajifunza familia ni nini. Tunapozungumza familia ni nini, tumeona kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa familia kwa mujibu wa andiko hili hapa. Naomba usome Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 mpaka wa 28. Naomba mtu mmoja asome.
Mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Aliwaambia, zaeni mkaongezeke.
Akawaambia, aliwaambia, hebu soma vizuri hapo.
Mungu akawaambia,
Akawaambia, nendeni mkazae, mkaongezeke, msiwe wawili, mkaijaze nchi na kuitisha,
zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini
mkatawale
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
na kila kitu. Ndiyo tu kinaitwa familia. Anamuumba Adamu, anamuumba mke wake, halafu Mungu anabarikia, anawabariki. Kwa kitu cha kwanza, Mungu anabariki familia. Unaona, anawaambia nendeni mkazae, mkaongezeke, mkaijaze nchi. Mungu anaanza na familia. Naomba nielewe vizuri hapo. Mungu anaanza na familia, na ndio maana tunamuona hata Yesu wakati amekuja duniani, Kristo Yesu wakati amekuja duniani anaanza na kitu kinaitwa muujiza wake wa kwanza kwenye huduma ya Yesu ni kwenye harusi Kana ya Galilaya. Najua huwezi kusema amina. Muujiza, hebu muulize mwenzako, muujiza wa kwanza wa Yesu ulikuwa ni nini? Nashukuru mwalimu wetu juzi, sijui kama ameendeleza hilo somo, alikuwa akizungumza akachanganua mambo ya divai ya nini hapo. Ilianzia kwenye harusi ya Kana ya Galilaya. Kwa huko tunaona Mungu anaanza na familia. Huku Yesu anakuja anaanza huduma, muujiza wake wa kwanza ni kwenye harusi ya Kana ya Galilaya. Kwa hiyo familia ni taasisi ya kwanza, au tungeweza kusema ni shirika la kale. Kama kuna mashirika leo hii unakuta kuna mashirika huwa yanaanza, litaanza shirika, lakini mashirika huwa yanafilisika, lakini shirika la familia halifilisiki.
Vizazi nenda, vizazi njoo, vizazi fanyaje, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, hili shirika halifilisiki. Kwa sababu ni shirika linalozalisha kila itwapo leo. Kama kuna watu wanaanzisha mashirika yanazalisha, hata leo kwenye shirika hili la kale la familia, Mungu anaendelea kufyatua sura za watu usiku na mchana, anaendelea kutengeneza, na sisi tuliundwa kwenye familia. Kwani shirika lisilofilisika, huwezi ukasema limekosa mali ghafi. Yaani hili shirika lina mali ghafi original, yani kutoka kwa Mungu miaka nenda rudi. Ndio maana mtakaa tu kidogo mnasikia, jamani tuna harusi. Ngoja niguse kidogo. Tuna harusi. Harusi ya nani jamani? Harusi ya fulani wa binti fulani. Halafu siku ya harusi watu wao wanafurahi kweli.
Familia.
Eh?
Familia ya kwanza.
Yaani unakuta watu mpaka wanakuwa kama wana viwewe fulani hivi, wako kule wanapika, unashangaa wamekuja tu na mamiko yao. Na mbele na limiko lake. Hivi kwenye ibada siku za kawaida unaweza ukatoka na limiko lako huko, unakuja kushangilia kwenye ibada. Familia, shirika la kale, shirika lililobarikiwa. Sijaona kwenye Biblia likaanza shirika lote ya UNS, UN nini ile?
UNS.
NCCF, sijui shirika gani hayo yanaanzishwa, lakini sijaona Mungu akiyatamkia baraka, si ndio jamani? Ila yapo yanaendelea, hatuwezi kuyabeza, ni sawa yawepo, lakini nazungumzia shirika la kwanza na la kale lililoundwa na Mungu mwenyewe duniani. Kwa Mungu anaanza na familia. Yesu anakuja kuanza huduma, muujiza wa kwanza kwenye familia. Sasa familia ni nini? Familia ni taasisi ya kwanza kuundwa duniani, nimesema. Lakini pia familia inaanzishwa na Mungu kwa kuhusisha watu wawili wa jinsia tofauti. Familia inaanzishwa au inaundwa na Mungu kwa kuhusisha watu wawili wa jinsia tofauti. Familia ni mwanzo wa safari ya maisha ya watu hapa duniani. Ni mwanzo wa safari ya maisha ya watu wawili hapa duniani. Ndio maana leo hata ndoa zinapofungwa, utakuwa tayari kuwa na huyu sijui nani wa nani siku zote mtakazoishi wote wawili? Ndio. Wewe dada, wewe utakuwa tayari kushikamana na huyu siku zote mtakazo? Ndio. Yaani wewe ongea sauti yoyote, ongea besi, ongea sauti ya kwanza, ya pili, ya ngapi, lakini halafu Mungu akaweka, yani ikishafungwa, yani akatoa mamlaka kwa wanadamu ya kufunga, kufungisha ndoa, lakini kuvunja ndoa hawana. Wakishamaliza zile funguo, sijui wanazitupa wapi. Labda ulishawahi kusajili ndoa, mnatupaka wapi funguo? Maana mnakuwa na ndoa zile za kuwafungia, zile za kuwafungulia.
Ni sawa na mlango ulipofungwa wa Nuhu. Aliyefunga ni Mungu na kufungua ni Mungu.
Na kufungua ni Mungu.
Sisi huwa tunashughulika kidogo sana. Kwa hiyo kufungua.
Wa kufungua haupo. Wakishafunga Mungu mwenyewe anauchukua. Kwa hiyo ndio maana ni washauri hata vijana na mabinti, ni muhimu sana kutulia mbele za Mungu na kufanya uchaguzi mwema, kwa sababu ukikosea, yani huwa ni aheri ukosee kupeleka suruali kwa fundi ukakosea kushona gauni kwa fundi, utalirekebisha kuliko kukosea kuoa.
Kuolewa. Mimi nakumbuka nimechumbiwa na watu wengi sana duniani hapa. Wengi. Si unajua hata sababu kwa nini nilichumbiwa na watu wengi? Inaeleweka kabisa. Kwa nini?
Moja, una hekima. Mbili, ni mzuri. Tatu, yani una
Sasa ya kuwa na msimamo. Halafu akaniokoa. Halafu Mungu akanipendelea. Sijui sana mimi mambo ya duniani huko, sijui watu wanapita duniani mpaka wanashindikana. Mimi Yesu, mimi wanasema ni Yesu tu alinipenda. Iwe ni duniani huko hii. Sijui watu, si unajua watu wanapitaka duniani huko, wanapita duniani, wanapita, wanapita, wanapita. Mungu alinihurumia, sio kwa akili yangu, ni rehema za Mungu. Kwa sababu nakumbuka mpaka wengine walikuwa wakiniona wanasema yani kale kabinti kale ingekuwa inawezekana kukavuta, unakavuta watu wazima na akili zao, unakavuta halafu kanakuwa kakubwa, halafu ningeenda kukaoa. Sasa mtu anaongea wakati mimi bado niko mdogo. Unaona? Kwa nilichumbiwa sana. Kwa nini nakushuhudia hiyo point? Baada ya kukushauri kwamba uwe makini, muombe Mungu. Maana Biblia inasema mali na urithi mtu hupewa na babaye, lakini mke mwema mtu hupewa na Bwana. Mme mwema mtu hupewa na Bwana. Usije ukakosea, maana ile ni mnakwenda kuanzisha familia, mnaenda kuanza maisha ya familia. Sasa wakati amenichumbia nilikuwa na tabia moja, baada ya Yesu kuwa ameniokoa, yaani mtu atakuja na sera zake, simjibu vibaya. Nakumbuka niliwahi kumjibu baba mmoja vibaya kwenye upagani huko. Kwanza naona ananisumbua mambo ya uhuni, mimi nilikuwa sijui, nikaona kwamba ananisumbua, nikamjibu vibaya, lakini nikajisikia vibaya, kaambia Mungu nisamehe, kwa nini nimemjibu hivi? Mungu nihurumie, nisamehe. Nikajutia lile kosa. Sasa baada ya kuwa nimeokoka, mtu anakuja na sera zake, mimi sijui kubishana naye, mimi naenda magotini. Siri yangu ya mafanikio, na mshukuru Mungu, ilikuwa ni magotini. Nitaenda nijieleze huko, nilie kwa Mungu huko, niombe kwa Mungu huko. Halafu namwambia tu hapana. Maana kwa nimeshalipata jibu kwa Mungu. Sasa wakati amekuja huyu huyu niliye naye sasa hivi. Yaani nakwambia hivi, nilikuwa nalala milimani. Naomba tukiwa timu na watu wengine, nakwenda kuomba, namwambia Mungu, mimi sitaki ndoa yenye mgogoro, sitaki ndoa supana mkononi, sitaki kuwa na familia ya ajabu ajabu duniani, sitaki. Utasema amina baadaye. Kwani Biblia inasema nini katika Mithali 14 mstari wa kwanza? Kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, na aliye mpumbavu anaibomoa kwa nyumba yake. Kwa nikawa nalala milimani namlilia Mungu, lakini bado nikasema Mungu hapana, Mungu a. Maana wakati nimeokoka nikasema sitaishi tu kama Paulo. Maana Paulo aliishi, kwani shida iko wapi? Ninahubiri, mwili haunisumbui nini? Lakini nikashauriwa sana, nikamwambia hapana, huwezi ukaishi hivi. Kwa nikawa nalala milimani, namuuliza Mungu, amenichumbia, namuuliza Mungu, amemwambia mchungaji, mchungaji wangu ameniita akaniambia, sikiliza Monica, iko 1 2 3. Hey, baba tena wakati huo Mungu amenitoa sehemu nilipokuwa nakaa, ameniambia niende sehemu nyingine. Nikasema Mungu, na huku bado ninafuatwa, nimewaacha wengi huko wananifuatilia, na huku na penyewe bado jaribu ni lile lile. Kwa hiyo familia ni mwanzo wa safari ya maisha ya watu wawili hapa duniani. Mungu alianza familia na watu wawili, akaanza na Adamu, akaanza na mke wake, na ndivyo leo familia zinavyoendelea. Wanaanzisha hao wawili familia, wanazaa, wale waliozaliwa nao wanaenda kuanzisha familia.
Vizuri, mlee vizuri, maana unalea mme wa mtu. Umezaa kwa binti, umezaa mke wa mtu mtarajiwa. Yaani hata msiposema amina, mnakaona hapo kana tambaa hapo. Hapo hapo kavulana kasichana hapo. Ka mwanaume ka mtu. Wewe ka mtu katarajiwa. Kesho na kesho kutwa ni ka baba kana unguruma kwenye familia yake, kana mji. Haya. Unaona? Sasa Mungu alipoanza na familia, nimekwambia ni mwanzo wa safari. Amos 3:3. Hebu tusome hilo andiko. Soma kwa haraka Amos 3:3.
Watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Je, watu wawili waweza wasipokuwa wamepatana? Ina maana kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana sasa leo familia nyingi zinakuwa na migogoro kwa sababu ya kuto kupatana. Familia nyingi zinakuwa haziendi kwa sababu ya kuto kupatana. Familia ni nini? Ni mahali ambapo Mungu anaweka kituo na kuendeleza uumbaji. Familia ni mahali ambapo Mungu anaweka kituo na kuendeleza uumbaji. Sura nyingi za wanadamu zinaundwa kwenye familia, zinatengenezwa kwenye familia, sura nyingi. Na ndio maana kwenye familia, familia zitahukumiwa, zitahukumiwa. Familia kama familia. Ndio maana wakati Mungu ameumba, ameweka familia, ametoa wajibu kwa kila mmoja mwanafamilia. Kuna wajibu kwa kila mwanafamilia. Kuna wajibu kwa kila mwanafamilia. Mungu akaweka wajibu kwenye hizo familia. Na ndio maana kwenye familia kuna sura ya Mungu. Hebu soma hii Mwanzo sura ya 5, anza mstari wa kwanza na wa pili hapo. Hebu soma Mwanzo sura ya 5.
Cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Adam
Hiki ndio kizazi alipowaumba. Sura ya Mungu inaonekana ndani. Ndio maana akasema tuumbe mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale. Unaona? Kwa sura ya Mungu inaonekana ndani. Unajua iko hivi. Ngoja nikwambie hili. Unajua Mungu amekaa juu, si ndio wapendwa? Halafu chini yake Kristo, si ndio jamani? Hata watu huwa wanachora, ukichora kale kama mchoro, wanamweka Mungu, wanamweka Yesu, wanaweka mwanaume, halafu wanaweka mwanamke. Si ulishaona kama mchoro hako? Jamani, ulishaona? Kungekuwa na ubao ningekuchorea. Yaani Mungu, halafu Yesu, halafu mwanaume, si ndio? Halafu mwanamke. Iko hivi. Sura ya Mungu alibeba Kristo Yesu. Sura ya Mungu akaibeba Kristo Yesu. Ndio maana Yesu anasema hivi, aliyeniona mimi amemuona Baba. Jamani, hilo andiko silishawahi kulisoma? Aliyeniona mimi amemuona nani? Baba. Halafu ikaja hapo, ukitoka Kwa Yesu anakuja mwanaume. Ina maana sura ya Kristo iko ndani ya mwanaume. Ndio maana kila mwanaume duniani ana sura ya Kristo. Sasa wanawashangaa wale wamama, unakuta wamekwazika, anaanza kumwombea mwanaume mabaya. Baba, kwa jina la Yesu mtandike tu. Mungu piga yeye, shughulika naye, maana makwazo yamezidi. Sasa unamwombea vibaya aliyebeba sura ya Yesu. Haya maombi yatafika kweli? Ameibeba, utanielewa tu. Yaani sura ya mwanaume ya Yesu iko ndani ya mwanaume. Halafu anakuja mwanamke. Mwanamke amebeba sura ya mume wake. Hujaona asilimia kubwa ya wanandoa wanafanana? Yaani hata hilo nalo huelewi. Yaani hata hilo nalo huelewi. Hujaona asilimia kubwa ya wanandoa wanafanya nini? Wanafanana. Maana Biblia inasema nitampa wa kufanana. Nenda ukachunguze. Kwa tunapozungumza familia, utanielewa. Mungu alitoa majukumu na tutayaangalia kwenye somo hili. Wajibu ni nini? Majukumu ya mwanaume ni yapi? Kwa nini anaoa? Ndio maana ni vizuri unapotaka kuoa ujipange, au uliyekwisha kuoa ukae sawa sawa, ujue wajibu wako na majukumu yako, kwa sababu hapo mnapoishi ndipo mwanzo wa familia. Maana familia inahusisha watu wafuatao. Familia inahusisha baba, familia inahusisha mama, familia inahusisha watoto, familia inahusisha jamii mnayoishi au inayokaa kwa pamoja. Ndio maana tunasema kwamba kwenye familia ya fulani wapo watu wanakaa, kwenye familia ya fulani kwenye familia ya fulani. Mwanaume anaenda kuchumbia, anaanza familia, anaanzisha familia, anaanza maisha ya familia. Amen. Yaani watu wamepoa, sijui hawaelewi ninachoongea. Kwani hujaona watu wanatelekeza familia zao? Hujaona watu wanakwepa majukumu kwenye familia? Jana niligusia kidogo watu wanavyokata chenga, wanakata kona kwenye familia zao. Wanasahau kwamba kwenye familia macho ya Mungu yako kwenye familia. Yaani wewe kaa uelewe unachowaza, unachotenda kwenye familia, macho ya Mungu yako pale. Mungu anaangalia, Mungu anaona. Mnipe muda, maana saa yangu inaonekana iko nyuma kidogo. Unaona? Kwenye familia kila mmoja ana wajibu wa kufanya au wa kutimiza. Hiyo karatasi ilishachorwa kabisa nini? Zikifika tu unaonyeshwa kadi kama kadi nyekundu au ya njano. Kadi ya njano mtu akishaonyeshwa tu au akionyeshwa nyekundu anatoka mwenyewe uwanjani. Nafikiri hiyo sio ya njano, nafikiri hiyo kadi ni nyekundu. Maana hapo ukishaonyeshwa tu hivi wewe utoke tu pole pole.